Shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni siku nzuri napendeza machoni kwa Bwana, ametupa kuiona. Nasi tunaingia katika tafakari yetu ya siku hii ya leo. Na tafakari yetu inatoka katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 15 mstari ule wa 11. Biblia inasema, akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali yangu inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake. Akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia juu ya nchi ile. Njaa kuu iliingia, sorry. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na wenyeji mmoja wa nchi ile. Naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Bwana Yesu asifiwe. Injili hii ya Luka sura ya 15 mstari wa 11 inatufundisha kitu kikubwa sana. Sisi ambaye ni wana wa Mungu tuliookolewa, tunapokuwa katika kuishi kwetu, yani maisha yetu hapa duniani, ni tunatakiwa kumwamini na kumtegemea Mungu, kwa sababu ndiye mpaji wetu na ndiye anayetutetea na kutupigania katika maisha yetu. Na kwa jinsi hiyo tunatakiwa kumwamini yeye na kila mmoja kusimama katika kumtegemea katika asilimia yote ya maisha yake. Tumepewa akili, lakini pamoja na akili yako ikaitegemeze kwake, ili kamtegemee yeye katika kukuongoza katika njia sahihi na kuamua na kuwaza na kutenda sahihi. Sasa tunaona hapa kuna watoto wawili. Hawa watoto wawili wote walikuwa watoto wa baba mmoja, lakini huyu mmoja aliona amekuwa anataka kwenda ili aende apewe urithi wake, aondoke aende akaishi maisha yake kule. Kuna kitu ambacho hakukitambua ama hakukifahamu, ni kwamba utajiri ama mali ama chochote ulicho nacho kinatakiwa kuwa generated ili kiweze kubaki, kuendelea kuweko na kuongezeka. Pasipo kukitengenezea mazingira ya kukiongezea, yani kinapokaa ndani yako lazima uwe umeyajenga mazingira ya kuyafanya igenerate. Yani kama vile unafanya biashara, you are generating income. Hakuna biashara ambayo itaitwa biashara kama haileti faida. Na ili faida iweko, lazima kuwepo na kuuza. Unauza kitu, sasa ndio unapata faida. Sasa katika wokovu utaniuliza tunauza nini? Katika wokovu tunao maisha ya wokovu tuliyopewa. Kwenye maisha ya wokovu, ili wokovu wetu uweze kuuzika, ni lazima tuwe na bidhaa ambayo itakayosababisha wokovu iweze kuuzika. Na swali, iuzike kwa nani? Kwanza, bidhaa ambayo tunatakiwa kuwa nayo ili wokovu wetu uweze kuuzika, tuwe watu wa maombi, tuwe watu wa kulisoma neno, tuwe watu wa kuishi maisha matakatifu, maisha yanayompendeza Mungu, kuyatenda yale yampasayo Mungu, kuwa watii mbele za Mungu, kwa maana kuzishika kanuni zake na kuziishi na kulitendea kazi neno sawasawa na Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22. Na tunauza kwa nani wokovu? Wokovu tunauuza kwa nani? Tunapokuwa na maisha ya wokovu, tunapokuwa, maana hayo ndiyo yanayotengeneza wokovu uendelee kuweko. Kama hakuna maombi, hakuna kusoma neno, hakuna utii, hakuna kuishi kwenye kanuni, hakuna kuishi maisha, hakuna wokovu. Kwa sababu your salvation is not generating income. Income ni outcome. Yaani mapato ya wokovu tunayoyapata ni kile ambacho tunakitoa sasa.
Kwamba ninatoa nini katika ulimwengu wa damu na nyama kutoka kwenye wokovu ulio ndani yangu. Wokovu ulio ndani yangu una generate income kwa njia ya vitu hivyo. Lakini matokeo yake sasa ndio hiyo output. Unatoa. Unatoa nini? Ninatoa kile ambacho kitaonekana na watu, kitaonekana na Mungu na kikasomeka vyema. Sio kutoa ni kutoa tu, kinasomekaje? Kwa hiyo hivyo ndio ambavyo huyu kijana hakuelewa. Yeye alifikiri kwamba sijui pesa akichukua zitakuwa zinajizalisha zenyewe. Hapana. Kwa hiyo akaenda kuspend, akatumia pesa kwa anasa na mambo mengine. Sasa sisi tunatumia ama kuna watu tunatumia wokovu wetu vibaya. Wokovu wetu sio wa kufanya yale tunayotaka sisi, kwamba nina wokovu kwa hiyo nikimwambia Mungu, Mungu atanipatia hii. No, lazima kuwepo na akiba. Uwezi wewe unafanya biashara alafu kisha unataka kuuza mali. Unauza nini kama hauna mali ya kuuza? Na ili upate mali ya kuuza lazima uwe umeitoa mahali, na kule unakoitoa unaenda kununua. Watu wanasafiri wanaenda China, watu wanasafiri wanaenda huku na huku kwenda kununua mali waje wakauze. Lakini kama hawana pesa, nani anampa mtu mali? Sasa wokovu umefananishwa na biashara. This is the business, completely business, typical business. Hatuwezi kutofautisha wokovu na biashara, sababu kuna mfanyibiashara ambaye anayetaka kuzalisha kupitia wokovu aliouachilia kwako, na ili aweze kuzalisha ni ile outcome ambayo utakaoitoa wewe, ambaye itakuwa imekuwa na imeingiza income kule kwake. Sasa kwa maana yeye ufalme wake Mungu uwe umepata mtu wa kuingia kwenye ufalme wake. So kwa kupitia maisha, kutii maisha matakatifu na kadhalika. Mwenye kauli ya mwisho ya kutuingiza mbinguni ni yeye, sio sisi. Lakini je, hakutuambia twatakiwa kuishije ndio tuone ufalme wa Mungu? Si amesema kwamba haki yetu sipozidi haki ya Mafarisayo, haki ya Masadukayo, haki ya waandishi, hatutauona kamwe. Tena akasema kamwe ufalme wa Mungu. Maana yake ni nini? Ametupa vielelezo ambavyo tunaweza tukavifuata na kuangalia ili tuviishi hivyo, ndiposa utaweza sasa kuona kwamba niko kwenye list ambaye yamkini naweza nikaingia. Hatuwezi kuishi tunavyotaka ambapo we don't generate any income out of our salvation, alafu kisha unategemea ya kwamba one day you'll go and see God. There's nothing like that. Labda upate nafasi nzuri kama ya ule mwizi ya kutubu pale msalabani. Sasa huyu kijana kitu ambacho hakuelewa ni kwamba alitakiwa kugenerate income out of what he has. He had. Kwa hiyo sasa kile ambacho alichokuwa nacho kama kisingeweza kuzalisha, ina maana kisingedumu. Sasa wokovu wetu ili uweze kudumu, lazima tuweze kuuzalisha, na kuuzalisha si vingine vyo isipokuwa katika yale ambayo nimeyasema, kuishi katika kanuni zake na kuzitenda, na kuishi katika utii, katika kuyatimiza mapenzi yake Mungu. Huyo mtu alipo, kijana alipomaliza fedha zake, kumaliza njaa ikaingia, uhitaji ukaingia. Katika wokovu, if you don't generate income, kwenye wokovu ulionao, njaa itakukuta. Na hii ndio tunayoiona leo. Njaa imeikabili kanisa. Kanisa tumeingia katika uhitaji. Kanisa tumefika mahali ambapo hatuna, we are empty. We are empty, completely empty. Everyone is saying Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. But what is the outcome? What is that coming out from him? Ni tabia mbaya, ni hila, ni zinaa, ni wizi, ni utapeli. Ni sasa hizo sio outcome zinazotakiwa kutoka kwenye kile ambacho umekipokea, kwa sababu hata tukiangalia kwenye machines, we are working with machines, kuna input na kuna output. Kila waya imebeba vichwa viwili. Waya umebeba vichwa viwili, waya, kichwa kimoja cha kuingia cha input, kama ni kwenye computer, ni kwenye laptop, kwenye computer, whatever, hata kama ni simu na charge, lazima kuna vichwa viwili, kimoja ni cha input na kimoja ni cha output. Na salvation hiyo ndiyo maana kuna input na kuna output. Hatuwezi kuishi kwenye wokovu kwa staili ambayo tunayoishi nayo. Lazima tuweze kuona ni namna gani ambavyo tunaweza tukareverse ubaya, mabaya yale ambayo tunayoyafanya, rudi huko nyuma na kutafakari Alafu tuweze kuona namna gani tunaweza tukabadilisha mwenendo wetu. Tunarudi nyuma katika kutafakari na kuiona ni wapi ambapo hatukuelewa, wapi ambapo tumeenda makosa, ili kumwambia Bwana aweze kuturehemu hata tuweze kuzalisha. Hatuwezi, hakuna output inayotoka, yani hakuna kitu kinachotoka, na kile kinachotoka kinatoka kutoka wapi? Ina maana kuna maeneo mawili yanategemeana. When I want to charge my phone, kuna maeneo mawili yanategemeana, the receiver na kile kinachotoa. Sasa simu yangu ndio inakuwa ina receive because I'm charging. Umeme ndio unatoa kwa sababu nachukua umeme kutoka kwake. Na kwenye wokovu we must have somewhere where mali tunachukua. Tunachukua wapi? Tunachukua kwake Bwana. Kuingiza wapi? Ndani yetu. Through what? Salvation. Sasa kama salvation yangu imekuwa, I mean, disconnected from the uliko hiyo upande wa pili, where do I receive from? Na ili niwe connected, tumesema life of prayers, maadili mema, integrity. Tunashindwa kuishi katika uaminifu because inside us hatuna hilo tunda la maadili. Tumepoteza maadili ya uungu, tumepoteza maadili ya uwana, tumepoteza, hatuishi kama wana. Hasa kitu ambacho kijana alipoteza hakutambua ni hicho, na akafika mahali akaingia kwenye uhitaji. Na alipofika kwenye uhitaji, anaenda wapi sasa kama sio kushikamana na watu wa dunia? Ndio maana unaona kwamba kanisa limeingia mahali pa compromise, kwamba sasa tunashikana na watu wa dunia. We take things from there because our charger is disconnected from where we are supposed to receive in order tuweze kujaa charge. Tumekuwa disconnected, and if we are disconnected, where are we connected? Kama tumekuwa disconnected hapo kwenye hiyo area, where are we connected? Kwa sababu kitu gani kinaingia ndani yetu wakati hakijulikani kinatoka wapi? Sasa leo tunapokea kila kitu bila kujua kinatoka wapi. Mungu atusaidie kuelewa. Huyu kijana alienda akaingia kuanza kushikamana na watu wa dunia huko ulimwengu. Why? Kwa sababu alikuwa kwenye uhitaji. Na leo kwa sababu kila mtu anahitaji material things, kila mtu anahitaji mambo ya mwilini, hata sio ya salvation, ya mwilini. Kwa hiyo lazima ukashikamane na wenyeji wa mwilini. Ndio maana Biblia inasema hapa akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile. Kwa lazima ushikamane na mmoja wa nchi hiyo. Ndio maana we go here and there, jumping here and there from different altars. Lakini hizo altars zinatokana na nini? Zimesimama wapi? Zinapokea kutoka wapi? And we don't care about that. All what we care is what we receive. You need to know, you need to understand. Unahitaji kufahamu nini kinaingia ndani yako bwana. Kama kwenye chakula lazima utafute chakula ambacho unajua kina. Nani alipika makaratasi ya kala? Ni kwa sababu hawezi kufanya hivyo, kwa sababu makaratasi anakula anapata nini hapo? But we eat food. Unaenda dukani unanunua, unasema leo hii kwenye mlo wangu kuna mboga ya majani, kuna marage, kuna nyama, sijui kuna nini, wali, mna et cetera, et cetera. Lakini yote hayo ni kwa sababu you are looking for a balanced diet. Balanced diet itakayoingia ndani yako hata kukutengeneza afya, uweze kuishi, kusimama, kuwa na afya, kuwa na nguvu, kunawiri, energy, strength uwe nayo. Hatuli tu mataputapu kwa sababu ili mradi tumekula, no. Sasa kushikamana na wenyeji, huyu alikosa alternative, akaenda kushikamana na wenyeji. Alikuwa anatafuta nini ambacho ni kitu mbadala kutoka kwenye kile alichokikosa, maana he was not receiving anymore, na kwa sababu hiyo alikuwa apokee kile alichokuwa nacho kiliisha, na kilipoisha ilibidi ashikamane na wenyeji wa nchi hiyo so that he could receive from them. This is a person who had been disconnected from his father. Na sisi tumekuwa disconnected kutoka kwa baba yetu. So when we are disconnected from our father, we have to receive from the other side.
Na huyu alikuwa kwenye nchi ya wenyeji, ndiko alikoenda kulia, wakula hiyo pesa yake. This is teaching us that wokovu is not, don't mingle yourself with people who are not saved in order to do what they are doing. I'm not saying that you should not be friends. We have little relatives, we have people we are working with. Tuna watu ambao tunakaa nao, ni ndugu zetu katika ulimwengu wa damu na nyama. But should I follow what they do? Kama kahaba amepanga chumba hiki na mimi nimepanga chumba hiki, should I become a kahaba because I have a neighbor who is a kahaba? No. No. Huyu akashikamana na wenyeji because he was already empty. Ndipo mwenyeji akamwambia, aka, mimi sina cha kukupa, I'm also struggling. Lakini nguruwe hawa hapa, wewe walishe. Ukiweza kuwalisha, ule na chakula chao. This is what I'm eating. When you go and teach yourself behaviors from the world or worldly people, wewe unategemea nini? Wale wanakula chakula cha nguruwe ndio walimfundisha, ndio alimwambia huyu, akamwambia, mimi sina cha kukupa, lisha kunguruwe na ule na chakula chao. Uchafu unaofanya ndio huo huo ule. Sasa maisha yetu ni ya thamani. Damu iliyotukomboa ni ya thamani. Kila mmoja afike kwenye hii Luka 15 mstari wa 17, kijana huyu alipozingatia moyoni. Tafakari yetu ya leo inataka kuzingatia moyoni. Zingatia moyoni, urudi kwa baba yako. Zingatia moyoni, ukayapate yatokayo kwake katika kibao cha moyo wa baba. Hii ndio tafakari yetu ya leo. Ukishazingatia, fanya maamuzi ya kuondoka. Mstari wa 18. Usizingatie tu na ukaacha kutoa mguu wako. You need to get out of that place. You need to get out of that environment. You need to get out in that surrounding. People who are surrounding you, people who you are mingling with, you need to get out of them. Biblia inasema kwamba tokeni kati yao na mimi nitakuwa baba yenu na nyinyi mtakuwa watoto wangu. We need to receive from Father, from our Father. We need to connect ourselves again kwenye umeme ambayo ndio our power, our health, our energy, our strength and everything in us. Mungu atubariki. Na unaporudi kwake baba yako, mstari wa 21, you don't have any other language to go with mbele yake. Hatuna lugha. No any other language to go with it in front of him. But mstari wa 21 anasema, yule mwana akamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Bwana atakutengenezea tena utayari. Lakini unapotakiwa kufanya, kimbia ukaangukie kwenye shingo, kwenye kifua cha baba yako. Mwambie tu, nimekosa. Umenipa urithi wa salvation, nikaenda nikaupoteza. Umenipa urithi wa wokovu, nikaenda nikautumia vibaya. Nikataka kutumia wokovu kwa ajili ya kujilimbikizia mali ya hapa duniani. Kumbe hiyo sio kazi ya wokovu. Ila ndani ya wokovu kuna mali kutoka kwa Bwana, kuna utajiri utokao kwa Bwana, utajiri wa utukufu, sawasawa na Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 17, 18 mpaka 22. Utajiri wa utukufu uliowekwa chini ya miguu yake Kristo Yesu kwa ajili ya kanisa. Hapo ndipo mahali utajiri wetu upo. Get out of the world. Toka duniani huko kwenye stress na less meaningful things that you are running up and down looking for. But urudi na kuanguka miguuni kwa baba yako. Vya kwako viko miguuni kwa Yesu. Wacha tuombe basi nasi turejee. Baba, asante kwa kuwa ni mwaminifu. Kwa utukufu wako tunajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Umesema nasi hakika leo, nasi twajiweka wakfu tukijikabidhi mikononi mwako, Tukiomba neema yako Baba iwe pamoja nasi, na ni kwa utukufu wako Baba tunajitisha chini ya mkono wako ulio hodari. Tumekukosea leo. Sisi ni huyu mtoto ambaye alichukua urithi akaenda nao. Tulichukua urithi wa wokovu tukaenda mbali, tukafikiri we can do anything with it, we can do anyhow with it, we can do whatever we want with it. Lakini leo umetufundisha kitu cha msingi, nami nimerudi, nasi tumerudi. Tunaomba Bwana rehema zako, neema yako iwe pamoja nasi. Sisi tunajua sisi ni wanadamu Baba, unajua madhaifu yetu, ndio maana umetupa na Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi atusaidie. Na akatusaidie sasa Bwana, ili tuweze kukaa miguuni pako, katika kifua chako tukalaze vichwa vyetu, na ni kwa utukufu wako Baba. Tunaomba Bwana, tunapoungama chochote ambacho Bwana tumeenda makosa, tumekutangulia. Wakati ulitaka tuende hivi, sisi tukakata kona. Wakati ulikuwa umetuwekea hazina iliyo njema mbele yetu, sisi tukakimbia, tukaenda tukaokota vya kuokota, na vimekuwa mizigo, vimekuwa tanzi, vimekuwa nira katika shingo zetu. Bwana Yesu, tufungue nira hii na ukatupe wepesi wa kuishi. Damu yako ikatulinde, damu yako ikatutunze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante mfalme wa amani, asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu usiyeshindwa, kwa uweza wako wa pekee na kwa mamlaka yako. Tunakushukuru kwa ajili ya msamaha, nasi tunajiweka wakfu chini ya mkono wako. Amen. Kwa jina lako Kristo Yesu tumeomba na kushukuru. Amina. Hallelujah.